Karibu Dudumizi Technologies. Leo hii tutaangalia ni jinsi gani utakavyoweza kuset up email katika akaunti yako. Moja ya maombi ambayo tumekuwa tukipokea sana baada ya kuhosti ni je, ninaweza nikatengenezewa email? Hili ni ombi ambalo kila mtu ambaye ana host Dudumizi angalau atakuwa ameuliza mara moja. Hivyo basi mafundisho haya yatakufundisha wewe hatua kwa hatua ni jinsi gani utakavyoweza kutengeneza domain email zako wewe mwenyewe bila usumbufu wowote. Kutengeneza email yako, cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na username pamoja na password. Kumbuka unapofanya hosting na Dudumizi utatumiwa email hii. Email hii itakuwa imejumuisha vitu vyako vyote vya msingi unavyotakiwa kuwa navyo. Katika email hii utakuwa umepewa hapa username, umepewa password na umepewa login nini, umepewa link ambao unaweza wewe kulog in. Kumbuka username na password hii ni zile ambazo utakazotumia kulog in katika control panel na si zile ambazo ulitumia mwanzo kabisa kipindi unasajili kule domain ile katika hatua ya kwanza. Kulog in ni vile simple. Kwa mfano mimi nina nani dudumizi.net. Kwa moja kwa moja nitaenda dudumizi.net nitaweka /cpanel na moja kwa moja nita click enter. Baada ya kuclick enter itakuja interface ambayo mimi ninatakiwa kuingiza username na password. Username na password zetu ni hizi hapa. Kwa hiyo nitaingiza username yangu mimi hapa ni Dudumizi na password moja kwa moja ile ambayo mimi niliyoingiza, na nita click login na itanipeleka katika login. Baada ya kukamilisha login itanipeleka katika hii control panel. Ukishaingia katika hii control panel, kama utakuta hii control panel ina mionekano miwili. Kuna muonekano huu au unaweza ukabadilisha muonekano mwingine hapa. Kwa kama ukiona hujaona muonekano kama huu, unaweza ukaja hapa switch theme, utabonyeza hii paper latent na ukaja katika muonekano huu mpya kabisa. Unapokuja katika muonekano mpya kabisa, sehemu ambapo wewe unaweza kuadd hizo email account yako ni hii sehemu ambayo iliyoandikwa email. Hii sehemu inaandikwa email, ukitaka kuadd email mpya unakuja moja kwa moja hapa, unaandika email account, unabonyeza email account. Baada ya kubonyeza email account, hapa ndio sehemu ambapo utaandika email yako. Kwa mfano mimi email yangu ni mkata mnyoni@dudumizi.net. Kwa hapa nitaandika mnyoni. Sitaki kuandika @dudumizi.net kwa sababu hapa tayari imeshanichagulia at, umeona hapa pana @dudumizi.net. Na hapa nitaweka password. Kumbuka unashauriwa ukiandika password iwe angalau ina herufi pamoja na namba. Na unapoandika hapa itakuwa inakuonesha ugumu au ubora wa hiyo password. Kwa mfano yangu mimi password yangu hii ndio password yangu. Kwa sababu umeona password yangu ni kubwa, imeniambia 100 kwa 100. Kwa kama ni mtihani tayari mimi nimeshafaulu kwa sababu nimepata 100 kwa 100. Ninarudia tena password yangu hapa. Baada ya hapa, sehemu nyingine ambayo unatakiwa kujaza wewe ni hii sehemu ambayo unatakiwa kuandika mail quota. Mail quota manake ni nini? Kwamba hii account hii unaipa kiasi gani? Kumbuka kama wewe space yako ilikuwa labda tuchukulie wewe ulikuwa space yako ni Kilimanjaro. Kilimanjaro utakuwa umepewa 2 GB. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ukichagua mail quota unlimited, maana yake sio unlimited unaweza ukatumia hata 10 GB, hapana. Maana yake kwamba utatumia hadi 2 GB unlimited kwa hiyo email account. Unaweza ukawa na email account hata 20, lakini nakumbuka kwamba unapochagua hapa labda 250, sio kwamba 250 hii itakuwa reserve katika hiyo account, hapana. Kwamba huyo mtu ana uwezo wa kutumia hadi 250. Baada ya hapo utabonyeza create account na itatumia kamuda kidogo na imekamilika, na huyu Mnyoni tayari amekuwa ametengenezwa, na ukija hapa Mnyoni utakuwa umemuona. Kwa hivyo hiyo ndio njia rahisi ya kucreate hii email account. Unatengeneza zozote unazozitaka katika akaunti yako bila ya matatizo yoyote. Na ukitaka kulogin katika email account yako ni rahisi sana. Utakuja moja kwa moja hapa utaandika domain yako, labda mimi dudumizi.net, nitabonyeza space, nitaandika webmail, nitabonyeza enter na moja kwa moja itanipelekea sehemu ambapo natakiwa ku login na hiyo email yangu. Umeona hapo utaandika email yangu, mfano iko ni mnyoni@dudumizi.net, Na hapa nitaingiza ile password yangu, password yangu ndefu ndefu ile, nitaingiza moja kwa moja na hii itanipeleka, imekamilika, na itanipeleka moja kwa moja katika webmail. Kumbuka unapofika hapa katika webmail sasa, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaamua kuvifanya, kwamba mara nyingi sana tunashauri utumie hii round cube, hii ukaset as default na ukaitumia katika kuangalia au kusomea email zako account. Hivyo basi hiyo ndio njia rahisi ya kutengeneza wewe email na kuzitumia katika domain yako au katika akaunti yako ya hosting ya Dudumizi. Tunashukuru kwa kuchagua Dudumizi na usisite kutembelea Dudumizi kwa makala kede kede za matumizi ya hosting na website design Tanzania.